E bwana, mambo ni moto, mambo ni moto. Kwa taarifa ambazo tumezipokea hivi punde ni kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam almaarufu kama Paul Makonda, lakini pia ambaye alifahamika kwa jina lingine la utani mtandaoni kama Albert Bashite, anasakwa vikali sana na polisi pamoja na wale waliomfungulia kesi mahakamani hivi siku za hivi karibuni. E bwana, ikumbukwe kwamba aliyewahi kuwa mbunge wa Ubungo, yani Saidi Kubenea, amemfungulia mashtaka aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kuvamia Clouds FM kwa kutumia silaha, lakini pia kwa kutumia madaraka yake vibaya. E bwana, kesi inavuta ni kuvute, lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba Paul Makonda hakutokea mahakamani alivyohitajika, na hivyo mahakama ikatoa kibali kwamba Paul Makonda akamatwe ili aweze kufikishwa pale ajibu mashtaka yake. Hapa nataka nikuoneshe jinsi alivyoivamia Clouds FM usiku kwa mtutu wa bunduki na maaskari wakiwa nyuma yake wakimlinda na kufanya kile alichoweza kukifanya, kitu ambacho kilimkasirisha sana mkurugenzi wa wakati huo wa Clouds Media Group, yani marehemu Ruge Mutahaba. E bwana, kama unavyoona hapa, hii ni video ya CCTV ambayo Makonda alirekodiwa akiwa amevamia Clouds FM, yani usiku wa manane anaingia na mabunduki na maaskari kama unavyoona. Maaskari ni wengi sana kama unavyoona, anatoka mmoja anaingia mwingine. Yes, ndo kama hali ilivyokuwa. Hii ilileta skendo mbaya ambayo ilipelekea aliyekuwa waziri wa habari wa kipindi hicho Mheshimiwa Nape Nnauye, ambaye pia kwa sasa ameteuliwa tena kuwa waziri wa wizara hiyo hiyo, aliunda kamati ama tuseme tume iliyochunguza uvamizi huu wa Paul Makonda kwenye chombo hiki cha habari. Lakini mwisho wa siku, baada ya kutoa majibu kwamba ni kweli Makonda alivamia kituo hicho, basi rais wa kipindi hicho hayati Dr. John Pombe Magufuli alitengua nafasi ya uwaziri ya Mheshimiwa Nape Nnauye na kumpiga chini, na Makonda akaendelea kudunda kama kawaida. Sasa heka heka zimepamba moto, Makonda ajulikane aliko, anatafutwa, haijulikani amejificha wapi, lakini mpaka sasa kwa habari tulizokuwa nazo ni kwamba Paul Makonda anatafutwa ili afikishwe mahakamani ajibu tuhuma zinazomkabili za matumizi mabaya madaraka na uvamizi wa Clouds Media Group. E bwana, nataka baada ya kumwona Paul Makonda hapa nikusikilizishe pia taarifa kutoka DW wakielezea kwa kina swala hili la Paul Makonda kufunguliwa mashtaka. Alafu kisha nitaomba ucomment hapo chini useme kwamba ni vizuri Paul Makonda akafikishwa mahakamani na akikutwa na hatia ahukumiwe kama mwenzake Ole Lengai Sabaya ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai kule Kilimanjaro, ambaye alishtakiwa kwa matumizi mabaya madaraka na mwisho wa siku akahukumiwa kwenda jela miaka 30, na hata sasa anaendelea kuhangaika mahakamani kwa kesi nyingine inayomkabili ya uhujumu uchumi. E bwana, tuisikilize DW Radio Deutsche Welle idhaa ya Kiswahili wakielezea ili swala vizuri kabisa.
Tanzania tunafuatilia kile kilichojitokeza baada ya taarifa kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bukoba Tupashe.
Na tunaanzia huko nchini Tanzania kama nilivyokueleza awali kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya utawala wa hayati John Pombe Magufuli, Paul Makonda amefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya madaraka. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini humo. Kuhusu yale yanayoendelea ama yaliyojitokeza, ninaungana moja kwa moja na mwenzetu George Njogopa aliyoko mahakamani ili atuambie zaidi kutoka huko Dar es Salaam. George.
Naam, Lili, kama ulivyodokeza kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kinondoni akikabiliwa na shtaka moja la uvamizi wa kituo kimoja cha redio, uvamizi uliofanyika zaidi ya miaka 4 iliyopita wakati akiwa madarakani. Hivyo shtaka hili limefunguliwa na wakili binafsi ambaye ameleta hoja katika mahakama ya Kinondoni.
Na hilo shitaka leo limekwisha sikilizwa tayari ama tu kulikuwa na lipi ambalo limefanyika kwa ujumla?
Kwa hakika shtaka halijasikilizwa kama ilivyotarajiwa. Upande wa walioleta hoja ya mashtaka wamelazimika kufanya maboresho katika mashtaka yao, na katika majadiliano yao na hakimu katika mahakama ya Kinondoni wameridhia kwamba waboreshe hayo mashtaka, baadhi ya vipengele katika hoja zao, na ndipo baada ya hapo mahakama itatoa kitu kinachoitwa summons, yani taarifa ya kumwita mshtakiwa. Mwanasheria aliyoleta kesi hii anasema kwamba bila shaka kati ya leo au Jumatatu ataletewa hiyo hati ya kuitwa Makonda mahakamani, na baada ya hapo mwenendo wa kesi utafahamika.
George, unajua labda chochote kuhusiana na hayo mapungufu?
Waliofunguliwa mashtaka, mapungufu ni ya kisheria, kwamba wanasema kwamba walitakiwa kuboresha katika karatasi waliowasilisha mahakamani, kwamba kuna vipengele walivyoona bado viko dhaifu, kwa hivyo wamelazimika kuvitilia uzito ili wakati kesi itakapoanza kusikilizwa ipate nguvu moja kwa moja. Na kama ndio
Na Makonda mwenyewe alijitokeza mahakamani ama hakuwepo hilo?
kama ilivyodokezwa mwanzo kwamba hakuweza kufika mahakamani kwa sababu hakupata mwito wa kufika mahakamani baada ya upande waleta mashtaka kutotimiza baadhi ya vipengele. Ndio maana imeelezwa kwamba walitakiwa kwanza kuboresha hoja zao, na ndipo mahakama itatoa hiyo hati ya kuitwa Makonda. Makonda na mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mkurugenzi wa upelelezi, watu hawa watatu wataletewa hizo hoja za kuitwa mahakamani.
George, unaweza ukatuambia kidogo, labda umekutana na wadadisi ama wachambuzi ama wafuatiliaji wa kesi kama hii, wanazungumziaje kuhusu shauri hili?
Kwa hakika kesi hizi zina mvuto mkubwa, hasa kutokana na umashuhuri au maarufu na mwenendo uliofanywa na baadhi ya viongozi wakati wakiwa madarakani. Ukiweka kando kesi na vuta hisia za wengi huko Arusha, nayo hii kesi ambayo inategea sikio na wengi namna ambavyo wakimtizama kiongozi wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo kila mmoja anategea sikio kujua hatima yake itakuwa vipi.
Asante sana George, basi tutaendelea kusikia kutoka kwako kama kutakuwa na lolote jipya, lakini kwa sasa tunashukuru sana.
Dhamira ya yule mtu aliyeamua kwenda mahakamani, kwamba kama mtu binafsi anaamua kwenda mahakamani, wajibu ambao angeufanya DPP, wajibu ambao angeufanya polisi, polisi na DPP ambao wanalipwa fedha kwa kodi za wananchi hawatimizi huo wajibu. Kuna jambo la kujiuliza hapa, unaona. Kwa hiyo mimi nawapongeza wale waliofanya hivyo, tutayaona matokeo huko mahakamani, hata kama hawatashinda, lakini watakuwa wametuonyesha dhamira yao kwamba huyu mtu alipaswa kwenda mahakamani na waliotakiwa kumpeleka kwa mujibu wa sheria zetu ni ofisi DPP. Sasa kama hajampeleka, hatuwezi kukaa hivi hivi wakati kuna alternative ipo kwenye sheria. Na ikumbukwe tu hata mataifa ya nje kama Marekani waliwahi kumwekea vikwazo vya kusafiri kwenda Marekani Makonda na familia yake kutokana na tuhuma za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Hiyo iko kwenye rekodi. Pamoja na Marekani kuwa ni taifa mshirika wa Tanzania kwenye mambo kadhaa ya kihistoria, pamoja na uwezo wa Marekani kuweza kutambua namna gani mambo yanayotokea duniani, lakini serikali yetu ilishindwa kufanyia kazi taarifa ya Marekani kuhusiana na matendo ya Makonda. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hawa waliopeleka hiyo kesi mahakamani, kama kweli ipo, wamefanya jambo la kishujaa sana la kizalendo, kwa sababu ibara ya 59 ibara ya 59 B kubwa ibara ndogo ya 4 C inasema DPP atatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya umma. Yani majukumu ya kumshtaki mtu mahakamani anayafanya ili kukidhi maslahi ya umma. Sasa kama kuna mtu anafanya labda anatuhumiwa kufanya hiki na hiki na hiki ambacho katika macho ya sheria ni jinai, alafu DPP hatimizi huo wajibu, DPP anakuwa anavunja katiba, lakini pia anakuwa anayasigina maslahi ya umma. Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kuona. Mimi siko interested sana na matokeo ya mahakamani. Siko interested sana whether hiyo kesi itashinda hawatashinda, kwa sababu kumbuka machinery ambazo serikali inazo kwenye kuprosecute criminal cases ni kubwa mno kiasi kwamba kama ikiamua hakuna jiwe ambalo linaweza likabaki bila kugeuzwa. Lakini leo hii huyu mtu binafsi anapeleka mashtaka mahakamani. Huyu mtu hamuwajibishi DCI kwa maana mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, wala hawawajibishi polisi. Yeye ni mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hata ufanisi wa mashtaka atakao kuyafanya mahakamani utakuwa ni mgumu sana.